Hujambo na karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Adam Hussein. Kuna wasiwasi kwamba Iran inaweza ikashambulia nchi za Ulaya. Iran inaweza kushambulia vituo vya kijeshi vya Marekani barani Ulaya iwapo Donald Trump ataishambulia tena Iran. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Financial Times ambalo limeripoti likinukuu vyanzo karibu na mamlaka za Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Hali hii inaweza kupanua wigo wa vita kwa kiasi kikubwa na kuvuka mipaka ya Mashariki ya Kati. Wakati huo huo, Iran inakabiliwa na tatizo jingine. Kulingana na CNN, Teheran inapoteza hatua kwa hatua udhibiti wa mlango wa bahari wa Hormuz ikiwa itaamua kupambana na mataifa magharibi, kwani mataifa hayo yataongeza nguvu ya Israel pamoja na Marekani katika mapambano dhidi ya Iran. Kulingana na Financial Times, jeshi la Iran lilikuwa linafikiria kushambulia malengo ya Marekani kusini mashariki mwa Ulaya. Miongoni mwa malengo yanayowezekana, vyanzo vya chapisho hilo vinataja kwamba ni kambi ya anga ya Bezmer ya Bulgaria. Mwezi uliopita Marekani ilipokea ruhusa ya kutumia kambi hiyo ya kijeshi kwa ndege zake za mafuta. Lengo lingine linalowezekana linaweza ni kuwa ni Cyprus. Mnamo Machi, kambi ya anga ya Uingereza huko Akrotiri kwenye kisiwa hicho ilishambuliwa na ndege isiyokuwa na rubani. Wakati huo maafisa wa magharibi walipendekeza kwamba huenda ilikuwa ni ya Iran, lakini kwamba huenda ilirushwa na vikosi vilivyounganishwa na Tehran, si Iran yenyewe. Jeshi la Iran pia linafikiria kushambulia nyaya za intaneti zilizopita chini ya bahari katika eneo la bahari la mlango wa bahari wa Hormuz ikiwa mzozo utaongezeka. Kulingana na vyanzo katika gazeti la Financial Times, msimamo mkali wa Tehran unatokana na mabadiliko ya mtazamo ndani ya uongozi wa Iran. Idadi inayoongezeka ya wanachama wa utawala huo inaamini kwamba wimbi jipya la vita ni suala la muda tu. Wakati huo huo, mazungumzo ya kurejesha uhuru wa usafiri wa majini katika lango la bahari la Hormuz yamekwama. Jumanne ya wiki iliyopita, Rais Donald Trump alisema kuwa kwa sasa hakuna mazungumzo wala mawasiliano yaliyopangwa na Tehran. Wawakilishi wa kikosi cha walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu na makamanda wengine wa Iran wanaonya kuwa iwapo mzozo mpya mkubwa utazuka, Iran inaweza kubadili mbinu zake za awali. Hapo awali Tehran ililenga hasa vituo vya kijeshi vya Marekani, miundombinu ya nishati na maeneo mengine muhimu katika eneo la Mashariki ya Kati. Sasa maeneo yaliyo nje ya eneo hilo yanaweza kuwa shabaha. Mmoja wa watu waliozungumza na Financial Times anasema kuwa iwapo kutakuwa na uchokozi wa Marekani, Teheran iko tayari kujibu bila vikwazo. Marekani ikivuka mipaka, Iran itajilinda kwa gharama yoyote ikitoka nje ya hili na kushambulia baadhi ya mataifa katika nchi za Ulaya ambazo zitaamua kujiunga na vita hivi vya Marekani na Israel. Iran tayari imetoa onyo kwa Uingereza kuwa vituo vyake vya kijeshi vinaweza kuwa shabaha. Mwezi uliopita kikosi cha walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu kilisema kituo chochote kitakachotumika kuishambulia Iran kitachukuliwa kuwa ni shabaha halali. Lakini je, tishio hilo ni la kweli kwa kiasi gani? Wachambuzi wa mambo wanalitaja tishio la makombora ya Iran dhidi ya Ulaya kuwa ni halisi lakini lenye mipaka. Wachambuzi wanasema kwamba Iran inaweza kutumia makombora yake ya ballistic ya masafa marefu na masafa ya kati, yakiwemo yale ya familia ya Shahab dhidi ya shabaha za Marekani kusini mashariki mwa Ulaya. Hata hivyo, katika masafa marefu makombora ya aina hiyo yangekabiliwa na changamoto za usahihi na ufanisi. Lakini wachambuzi wanasema zaidi kwamba ingekuwa faida zaidi kwa Teheran kutekeleza mashambulizi kupitia makundi ya wapiganaji wa shirika, vikosi vya Kishia nchini Iraq, kundi la Hizbullah nchini Lebanon au wapiganaji wa Kihouthi wa Yemen. Lakini pia wachambuzi wengine wanasema kwamba Iran tayari imeonyesha kuwa ina uwezo wa kushambulia katika masafa marefu. Kulingana na wachambuzi, majaribio ya kushambulia kambi ya Marekani ya Diego Garcia karibu na bahari ya Hindi inaonyesha kuwa Tehran ina silaha zenye uwezo wa kufikia zaidi ya umbali wa kilomita 2000. Ikumbukwe kutoka Tehran hadi Diego Garcia ni zaidi ya kilomita 4000 na maeneo mengi yenye kilomita 4000 kwa maana hiyo yanaweza kufikiwa na makombora ya Iran. Wakati huo huo, haijulikani ni makombora mangapi aina hiyo ambayo Iran inayo kwa hakika na kama Tehran iko tayari kutumia hata idadi ndogo yake kwa shambulio la kuonyesha nguvu. Hata hivyo, moja kati ya jambo ambalo wakati huu wengi wanatazama ni kile kilichotajwa na mkuu wa jeshi la Iran kwamba wakati huu atatumia makombora ambayo hayakutumika wakati wowote katika uwanja wa vita, makombora ya hatari zaidi.
Iran tayari imeshajaribu kushambulia shabaha za mbali baada ya Marekani na Israel kuanzisha vita dhidi ya Iran mwezi Februari. Washington ilishutumu Tehran kwa kurusha makombora kadhaa kuelekea Diego Garcia. Hakuna hata moja kati ya hayo yaliyofanikiwa katika shabaha zake. Mwezi Machi, Uturuki ilisema kuwa iliuzia makombora kadhaa ya balistiki nchi ya Iran, huku kambi ya jeshi la anga la Uingereza huko Akrotiri, Cyprus, ikishambuliwa na ndege isiyokuwa na rubani. Kulingana na mmoja wa watoa taarifa wa gazeti la Financial Times, shambulio la hivi karibuni dhidi ya kambi ya Marekani huko Jordan ambayo ilisababisha vifo vya askari watatu wa Marekani lilikuwa muhimu sana kwa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Hata hivyo, ili shambulio hilo linatajwa kuwa sahihi zaidi la masafa marefu lililofanywa na Iran. Kwa mujibu wake, shambulio hilo lilipaswa kuwa onyo kwa Ulaya, inaweza kulengwa na makombora na inapaswa kuelekea katika upande gani katika vita. Kwa mujibu wa taarifa ni kwamba kosa kubwa la Marekani kama vile shambulio dhidi ya miundombinu ya Iran linaweza kusababisha vita hivyo kuvuka mipaka ya Mashariki ya Kati. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini ni kusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika usisahau kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Naitwa Adam Hussein.